رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة كمثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Thank you, Mutasir, for these words of the Quran. Now, let us show some love and honor to our beloved country. With deep respect, we invite our male teachers to the stage to lead us in the national anthem.
Mungu
Bariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Our chief guest, Honorable Salamani Jaffa, and our guest of honor, Mr. Mwinyi Mnyonge. Let's welcome them with a round of applause. We would now like to welcome Miss Habiba for her speech. Let us welcome her with a round of applause.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. All praises due to Almighty Allah for granting us the blessing together here today for our first graduation ceremony. It is my great pleasure and privilege to welcome you all with heartfelt greetings. Our esteemed guest of honor, the respective directors of the school, all special guests, our dedicated parents and guardians, my hardworking team, teaching and non-teaching staff, our dear graduating students, And all other invited guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum and a very good evening to you all. Today marks a powerful moment, a moment that marks both an end and beginning. To our graduates, you have worked hard, overcome challenges, and grown in knowledge, moral character, and confidence. Today, you leave the school not just with certificates, but with values, courage, vision to shape your future. To IGCSE, you have reached a key of milestone, built a foundation, and now you stand ready to climb higher. Keep going, your future is wide open. To A-level graduates, this is your launchpad. The world is waiting for your ideas, your strength, and your voice. Go with confidence, lead with compassion, and never stop learning. Let me remind all, success is not only measured by great title, but the impact you make, the kindness you show, and the resilience, integrity, purpose, character, and persistence you carry. Take what has been taught to you from Luminous International School. To our parents and guardians, thank you for the unwavering support, love, and guidance that help us to shape our students today. To our esteemed directors, we extend our heartfelt gratitude for your vision, leadership, and unwavering support. Your commitment to excellence has made Luminous International School a place where students grow, thrive, and succeed. Thank you for believing in our mission, supporting our teachers, and investing in the future of our learners. Today's success is the result of your dedication behind the scene. To my team, teachers and non-teaching staff, thank you for your dedication, patience, and guidance. Your hard work has shaped our students into who they are today. This is a reflection of your passion and commitment. Thank you all.
Mr. Mwinyi Mnyonge to share a golden message with our future leaders. Mr. Mwinyi, please.
Thank you very much. The chief guest, the head school, the school head, members of school management, teachers, or proud graduates, parents and guardians, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear the chief guest, I'm really grateful to be honored as one of the important guests in this particular occasion. This sort of ceremony is to show the entire community that and education stakeholders that the Luminous International School is now matured enough and ready to serve the society academically. In this regard, I would like to congratulate members of school management, the school heads and teachers at large to take the school at this noble stage. It is my great honor and a privilege to stand before you today as a special guest during this joyful and historic occasion, as it the first ever graduation ceremony of the wonderful school. I would like to begin with expressing my sincere gratitude to the school leadership for the kind invitation and warm welcome I have received from you. Thank you very much. Today is not just a normal day, but the day of celebration. It is the day of reflecting on how far you have come and the true direction you will be leading to. Dear the chief guest, may you allow me to start with our 19 graduates who are also the stars and figures of this particular congregation. Congratulations for this particular stage you have achieved. As a parent, a teacher, academician, and educationalist and educational administrator, I stand here with the pride, courage, and joy as I look at you, all that you have really made. Congratulations, Lord. You have completed a very important stage of your academic journey. I know it has not been easy, as there has been a lot of challenges, long nights, and hard work, but you stayed strong, focused, and finally, today you are graduating. Congratulations. Before I leave away this microphone, I would like to give our graduates special pieces of advices that would perhaps be resourceful in your journey of maturity and civilization. First, never stop learning, because learning is a continuous process. Therefore, in order to be rich in information, keep reading books, asking questions, and exploring new ideas to make your knowledge more useful to the community. Respect and value everyone around, regardless his or her status. Be honest and responsible, because being honest and responsible is an indicator of civilization. Dream big, because any true achievement starts with dreams. Serve others, because what you have acquired today must be resourceful to your entire community. Dear the chief guest, I would like to take this opportunity to congratulate parents and guardians as they play their role of supporting their children to attain their education goal today. I really assure you parents that the money, time, and effort you have invested on these young stars won't let you down anymore. To the teachers and school leadership, this moment is a reflection of your hard work and commitment. You have nurtured minds and shaped futures of these students. I truly salute your dedication. Congratulations, and may God grant you the wish of your life. To my fellow guests and community leaders, let us continue working together to support education in Dar es Salaam and beyond. When we invest in education, we invest in our future. Every child deserves a chance to learn, grow, and become someone great. Let us build a society where every learner is given the support they need to succeed. Dear the chief guest, going to an end of my speech, I would like to put much emphasis on the spirit of searching right knowledge in whatever the situation. In all scriptures, education has been given the first priority other than anything. In Quran, for example, before any revelation to the Prophet Muhammad, he was initially forced to learn with the prominent verse in Surah Al.
Dear parents, graduates, and teachers, today I will be hosting an educational segment about 7 habits of highly effective people with reflection to the Quran, and I will need some volunteers to help me with this.
We are going to cite some evidence from the Quran. It's not like these verse wrote these habits directly, no. But we know that our Quran is complete. Everything good is there, alhamdulillah. So I would like to Have a volunteer for the first habit, please. My dear students, the first habit. Thank you so much, mashallah. A big round of applause for her, please. Raising hands in this big crowd is not a joke.
The first habit is be proactive. Indeed, Quranic reference, Surah Ar-Ra'd, chapter 13, ayah 11. Indeed, Allah will not change the condition of people until they change what's in themselves.
Thank you so much, sister. Islam encourages personal responsibility and taking initiative rather than blaming others or external conditions. Please, miss, can you help me find another volunteer?
Okay. Oh, mashallah, the twins. It's good to be twins, and then number one, number two. Thank you so much.
The second habit is to begin with the end in mind. Quranic reference, Surah Al-Dhariyat, chapter 51, ayah 56. And I have not created the jinn and mankind except to worship.
Thank you so much, sister. Muslims live with a defined purpose to worship Allah and strive for the hereafter, which is Jannah. Miss, can you help me find another volunteer?
Okay, number.
Quranic reference is Surah Al-Munafiqun, chapter 63, verse 9, which says, O you who you believe, do not let your wealth or your children divert you from the remembrance of Allah. Prioritize what truly matters, faith and responsibilities over worldly distractions. Another habit. Please, Miss, can you
Okay, another volunteer, please. Thank you so much, mashallah. It seems female students, mashallah, graduates, nobody wants to intervene.
The fourth habit is think win-win. Quranic reference, Surah Al-Ma'idah, chapter 5, verse 2. Help one another in righteousness and piety, and do not help one another in sin and transgression.
Seek mutual benefit and justice. Islam values fairness, kindness, and cooperation between one another. Fifth habit, miss, please.
Mashallah. Alhamdulillah. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, if you educate a female, you educate the whole nation. Mashallah.
The fifth habit is seek first to understand and to be understood. And that is the Quran reference for that is Surah Al-Isra, Ayah 36, which says, do not pursue what you have no knowledge of.
Standing up and talking in front of this crowd is not a joke.
Yes.
She volunteered, but she could not stand up. Please assist her.
Okay. Quranic reference, Surah Al-Isra, chapter 17, ayah 36. Do not pursue that of which you have no knowledge. Islam teaches listening and empathy before speaking or judging others. Another habit, miss, please.
Okay. Eh? Graduates. Nobody wants. Oh, mashallah. Thank you so much, so much, Muntasir.
We should be positive-minded all the time and be consistent with what we are doing.
This one, which is synergize. Quranic reference is Surah Al-Imran, chapter 3, ayah 103, which says, hold firmly to the rope of Allah altogether and do not become divided. Unity and collaboration are essential. Collective strength leads to greater success between the community. And another habit, the last habit, which is sharpening the soul. Quranic reference is Surah Al-Furqan, chapter 25, verse 62. And Surah Taha, chapter 22, verse 14. Surah Al-Furqan said, and He it is who made the night and the day in succession. And Surah Taha, verse 14 says, establish prayer for my remembrance. Regular renewal spiritually, mentally and physically is vital in Islam for continuous growth. As we reflect on the 7 habits of highly effective people with reflection from the Quran, we are reminded that success in life is not just about achievement, but about character. These habits rooted in Islamic values teach us to lead with purpose, prioritize what truly matters, cooperate with others, and always seek knowledge and understanding. Graduation is not the end. It's the beginning of a journey where we must be proactive, purposeful, and grounded in our faith.
May we all continue to grow, serve, and strive for excellence, not just in our careers, but in our character. Thank you, and may Allah bless our future with wisdom, unity, and barakah.
Wazazi na walezi, walimu na wahitimu, mabibi na mabwana, kwa niaba ya uongozi wa Luminous International School, tunayo heshima kubwa kukaribisha rasmi katika sherehe hii ya adhimu ya mahafali ya kidato cha sita na cha nne kwa mwaka huu wa mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahafali haya yanawakilisha mafanikio ya kazi kubwa ya walimu wetu na wanafunzi, wazazi na jamii kwa jumla katika kuhakikisha tunalea kizazi chenye maadili, maarifa na uwezo wa kuchangia maendeleo ya taifa letu. Jumla ya wanafunzi 19 wanahitimu leo. Miongoni mwao baadhi wameonyesha uwezo mkubwa wa kitaaluma, nidhamu ya hali ya juu na kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kijamii na kielimu ndani na nje ya shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha elimu na kukuza viwanda nchini. Kama shule tumejitahidi kuendana na juhudi hizo kwa kutoa elimu bora kwa viwango vya kimataifa huku tukiheshimu mila, desturi na maadili ya Tanzania. Katika kuhakikisha hilo, shule imeweka mikakati madhubuti kama vile kuimarisha mafunzo ya sayansi na tehama, kuongeza ushirikiano kati ya walimu, wazazi na wanafunzi, pia kutoa fursa za ziada kwa wanafunzi kupitia programu za kijamii na uongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, bado yapo mapungufu yanahitaji msaada wa karibu kutoka kwa wadau wa elimu. Kwa kuzingatia busara zako, uzoefu na nafasi yako serikalini, tunakuomba kwa heshima kubwa ukubali kuwa mshauri wa karibu wa shule yetu. Tunaamini kwa msaada wako shule yetu itaendelea kufanya vizuri zaidi katika maeneo yenye changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakupongeza kwa kazi nzuri unayoifanya kama waziri wa viwanda na biashara na jinsi unavyoendelea kuhamasisha ubunifu wa viwanda, biashara na ujasiriamali miongoni mwa vijana. Tunaamini shule kama yetu ni sehemu muhimu ya maandalizi ya kizazi chenye fikra za viwanda. Tunakuomba uendelee kuwa bega kwa bega nasi, kututia moyo, kutushauri na kutuunganisha na fursa mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Mwisho, tunapomalizia tunasema hongera kwa wahitimu wote. Tunawatakia mafanikio mema katika hatua yao inayofuata ya maisha. Tumejaribu kuwapa silaha ya maarifa na maadili, sasa tunaachia katika utekelezaji. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Luminous International School.
Now I would like to call upon our Honorable Chief Guest, Honorable Selemani Saidi Jafo, to come and share words of encouragement for our graduates. Let's welcome him with a round of applause.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza naomba nimtambue mwakilishi wa afisa elimu mkoa, lakini akiwa ni mtaaluma wetu ambao ni mbobezi sana katika mambo ya elimu. Shukrani sana. Lakini management yetu ya shule yetu ya Luminous International School, bila kusahau madam ambaye ni mkuu wa chuo, mkuu wa shule. Naomba nitambue uwepo wa walimu, Shule yetu, wazazi, wanafunzi, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali jioni hii ya leo kuja katika jambo kubwa na muhimu la mahafali wa vijana wetu wa kidato cha 4 na kidato cha 6. Nichukue fursa hii kwa ajili ya kuwashukuru management ya Luminous International School kwa kupata mwaliko huu nami kuwa miongoni mwenu usiku huu wa leo katika jambo hili kubwa na muhimu kwa vijana wetu ambao wanamaliza kidato cha 4 na kidato cha 6, lakini muhimu kwa shule yetu ambayo bado ni mpya sana, ina muda mchache sana toka ianzishwe kutoa taaluma hii hapa nchini. Niwapongeze vijana wetu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 ambao walikuwa na safari ndefu muhimu sana, leo hii imewafikisha katika kuhitimu masomo yao. Na kwa ufupi sana, toka nilipofika nilikuwa msikilizaji zaidi katika zile research methodology, nilikuwa naangalia nitumie njia gani. Kwa muda mfupi nimegundua wanafunzi wanaosoma Luminous International School mko vizuri sana, hongereni sana. Nimegundua mnapata maarifa mengi na mazuri. Lakini maarifa haya inawezekana wengine wengi inawezekana wanayakosa, ninyi mmepata fursa ya kuyapata. Lakini kubwa zaidi ni wapongeze wazazi ambao mmediriki kuwachukua vijana wetu kuwaleta Luminous International School. Niwapongeze kwa sababu binadamu tunavyoishi, na hasa katika upande wa dini yetu ya Kiislamu, kila mzazi ana jukumu la malezi, lakini inategemea mtoto wako huyo utamlea katika utaratibu gani. Inawezekana tunaishi, lakini tuna maswali mengi sana ya kujibu, na hasa katika ulimwengu wa sasa wenye changamoto nyingi sana. Wazazi waliofanya strategic investment ya kuwaleta watoto wao Luminous International School, hakika wamefanya jambo jema sana. Imamu wetu wa msikiti wa Kitumbini ambaye ni kiongozi wetu katika taasisi hii vile vile ni miongoni mwa viongozi, anafahamu wazi hata waumini anawaongoza. Inawezekana wengi wanatumia fedha nyingi sana katika kusomesha watoto, lakini wachache sana wanaotumia fedha hiyo nzuri kuwasomesha watoto, lakini wakiwa na faida mbili. Faida ya kwanza, mtoto anapata elimu, lakini faida ya pili, mzazi anakuwa fursa ya kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu katika malezi ya mtoto. Mtoto huyu amemlea vipi kumjua Mola wake? Hili ni swali zito. Watu wana fedha nyingi, wanasomesha, lakini leo kuna mtihani mkubwa sana katika familia zetu. Mtoto anatoka primary school mpaka anamaliza form 6 mpaka anaenda chuo kikuu, hata ibada tu hawezi kujua. Hata mwambie katika kitabu cha Mwenyezi Mungu chenye aya 114, chenye sura 114, aguse Sura yote anaitambua ni mtihani. Lakini nimeona hapa watoto hawa wamepata faida nyingi mno, kubwa mno. Kwanza kufahamu dunia, secular education, lakini kufahamu uongozi, na hasa vijana walioandaliwa kuhakikisha huko baadaye wakashiriki vizuri katika upande wa biashara, katika upande wa uwekezaji na mambo mengine ya uongozi, ya utawala kutoka kwenu nyinyi. Madam, nikupongeze. Nikupongeze na timu yako, maana ninafahamu nyinyi walimu mnafanya kazi kubwa kuwapika vijana wetu mpaka walipofikia hapa. Mmefanya kazi kubwa. Na msichoke, endeleeni kuwalea watoto hawa, vijana hawa wa kiume na wa kike, waleeni tupate watu bora katika taifa letu hili. Katika kipindi cha sasa ambacho serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nchi imejipambanua kwanza kuweka mazingira wezeshi ya watu kushiriki katika mambo mbalimbali, mambo kwanza ya kielimu, na kielimu manake kwa public sekta ya umma iweze kutoa elimu, lakini kufanya facilitation, kutengeneza mazingira ya wezeshi sekta binafsi iweze kuwekeza katika elimu. Wale wenzangu na mimi wanafahamu miaka nyuma tulikotoka hapa. Kijana ukitaka apate elimu kama hii tunaisikia hapa, huwezi kwa zamani huwezi kumkuta hapa Tanzania. Wazazi wengi ilibidi wasafirishe watoto wao kwenda Kenya, kwenda Uganda na maeneo mengine. Wengine wapata fursa kupeleka South Africa. Lakini sasa milango imefunguliwa. Leo hii nchi yetu haina sababu ya wanafunzi ambao wa level hii kumpeleka nje, kwa sababu hapa Tanzania kuna shule nzuri na miongoni mwa shule hizo ni Luminous International School. Niwaombe wazazi tutumie fursa hii nzuri. Kwanza swala zima hata cost management, lakini hata kuangalia kuwa na ukaribu na mtoto na kijana wako. Hapa Tanzania mimi naamini hawa wote, hata kama wengine wametoka nje hapa, lakini naamini hawa wote wamepata fursa nzuri ya wazazi hata kuwa karibu, kujua mambo yanaendaje, hata kacha, utamaduni unaendaje. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini niwahakikishie serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi tunawasaidia, tumepewa jukumu, tutajitahidi kuhakikisha mazingira wezeshi yanaendelea kuboreshwa katika nchi yetu. Sasa kwa upande wa viwanda nimetoa maelekezo. Hivi karibuni tulizindua sera mpya ya biashara ya mwaka 2003 toleo la mwaka 2023. Lakini sasa hivi tunaenda katika sera nyingine mpya ya e-commerce na mambo mengine ambayo inatoa fursa kwa vijana wa aina mbalimbali waweze kujikipu vizuri, kuanza kufahamu mambo mengi ya kibiashara na kiuwekezaji. Lakini hata hivyo, katika maelekezo mbalimbali niliwataka wenye viwanda wafanye biashara wafungue milango kwa vijana ambao wanasoma kama graduates kama hawa, waweze kupata fursa wengine kufanya practical exercise, ili mradi wakuze maarifa yao. Vijana wa vyuo na vijana wengine wanaomaliza form 6, wengine ambao kipindi wanachosubiri wakisubiri wakipata muda wa kuvolunteer, tuweze kuwatengeneza vijana ambao watakuwa shindani. Taifa letu liendelee kuwa shindani, mkifahamu wazi tuna fursa nyingi katika nchi ambazo zina ukwasi wa mambo mengi mazuri ni Tanzania. Katika vivutio vya kitalii viko vingi Tanzania. Ukianza kuvihesabu kuanzia Serengeti, Ngorongoro, unafika mpaka Nyerere National Park, unazunguka mpaka Katavi, kila unakwenda fursa hizo zipo. Lazima vijana wapikwe waweze kuelewa jinsi gani watatumia fursa hizo. Upande wa madini, nchi hii ni tajiri. Ukiachia gemstones tunazozijua, gold, tanzanite na zinginezo, diamond, lakini tuna earth minerals ambazo hizi zimekuwa ndio madini sasa hivi yanayotafutwa duniani, na hasa tunakwenda katika green economy ya kuhakikisha tunasaidia upungufu, kuzuia upungufu wa mazingira, kutumia nishati, magari ya umeme, madini yake yote yanapatikana Tanzania. Tunataka vijana walioiva ambao baadaye wataweza kutumia fursa hiyo vizuri, na vijana hawa ni kama nilivyoona hapa kutoka Luminous International School. Mimi nimefarijika sana, na mimi natamani sana mtoto wangu nimlete hapa ili kusoma. Natamani sana mtoto wangu mmoja, inshallah Mungu akijalia. Natamani sababu nimeona vitu vingi vizuri viko hapa. Niwaombe ninyi mnaomaliza sasa, Endeleeni kuchukua haya maarifa mliyopata hapa shuleni, lakini muyaendeleze huko tunakokwenda. Maisha bado sana. Yaani sisi hapa ndio kwanza nini? Ndio kwanza tumeanza. Mimi nilikuwa kama ninyi. Nimemaliza kama ninyi wakati huo. Zaidi ya miaka 30 iliyopita huko plus. Ni miaka mingi, lakini wakati huo nimemaliza kama ninyi nimemaliza hapa. Lakini bado naona niko kijana sana. Piga makofi tafadhali. Maana ninawaambia bado safari iko ndefu. Hapa ndio mmeanza, tengenezeni. Hii ni foundation ya mambo makubwa mengine mazuri yajayo huko mbele ya safari. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, lakini wazazi niwaombee sana kwa hii kazi kubwa mlifanya. Hii nimesema ni strategic investment mlioifanya kwa vijana. Lakini vijana mkitoka hapa mkimaliza, mna fursa kwa mkono wetu tuliosoma ya kwenda kuongeza maarifa maeneo mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi, kwenda kujiwekeza maisha haya, kupata mambo mengi. Na tusijifungie wazazi. Watoto wakipata fursa, mkiona sehemu nyingine watapata maarifa mengine, wakaongeze maarifa. Dunia sasa hivi imefunguka. Wale wanaenda bara Ulaya, wale wanaenda Middle East, wale wengine wakiangalia hapa, kwa mfano leo hivi UAE, ukiangalia pale kuna elimu, vyuo vyote mbalimbali vimeletwa pale Dubai, Abu Dhabi, Sharjah na sehemu nyingine. Lakini wanataka kwenda China, watapata maarifa. Nchi yetu kazi yake itasaidia kufacilitate visas, watu waende wakasoma. Wanataka kwenda Malaysia, watapata maarifa. Kokote unapotaka kwenda Canada, kokote utakwenda kwenda. Manake lakini hapa hapa nchini kwako bado fursa zipo. Naambia hivi ni kwa sababu tuna safari ndefu, lazima tukaongeze maarifa. Tunataka Watanzania ambao watakuja kusaidia taifa letu hili kusonga mbele. Misingi mizuri imewekwa tokea muda mrefu wa baba wa taifa mpaka sasa hivi Daktari Samia Suluhu Hassan anatengeneza misingi mizuri. Haya sasa tukayaongeze vizuri, tupate maarifa, tuje kushika huu usukani baadaye uende vizuri. Mimi sina mashaka na ninyi wote ninavyoona hapa, nyuso zenu zinanionyesha ninyi ni watu muhimu sana. Gifted people. Muhimu sana. Ninyi gifted sana. Na kila mtu ajiamini. Naomba niombe jambo moja, mjiamini. Mjiamini, mnaweza mkafanya makubwa zaidi. Na ninyi especially ladies, mna vitu vya kujivunia. Mna reference. Ukimwangalia Madam President yuko hapa, mheshimiwa. Ukimwangalia speaker yuko hapa, mwanamke yuko hapa. Mna reference nyingi za kuthubutu. Na ninyi hapo wa kiume mna mambo mengi ya kujivunia. Mkimwangalia Jafo yuko hapa, piga makofi tafadhali. Yanawezekana yote. Kwa hiyo niwaombe tusonge mbele, tujiamini, tumepewa maarifa ya kutosha. Nimesikia katika risala hii kuna mambo mengi yamezungumza, ikiwa Mheshimiwa Jafo uwe mshauri wa karibu. Nimesikia hii risala. Sawa? Lakini niseme nitakuwa mshauri lakini on and off, sawa? Kwa sababu nafahamu majukumu nani, lakini sisi wazazi wote ni washauri. Sawa? Na mimi nitatamani kweli kuendelea na mimi kuwa mshauri katika hili jambo. Kwa hiyo nitakuwa mshauri wa on and off, kubadilishana mawazo, kuona tuna fursa gani tulizokuwa nazo. Na hili ndio jambo la msingi, fursa. Sawa? Tupanuane mawazo, fursa gani ya kuifanya taasisi hii sasa, shule hii sasa international iwe kubwa zaidi. Hizo miongoni mwa mambo ya kubadilishana mawazo. Na hili tutalichukua, na mimi nitakuwa miongoni mwa watu washauri wa kusaidia shule hii. Niwashukuru sana, naomba niwahakikishie serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita itaendelea kuweka mazingira wezeshi kuhakikisha vijana wanasoma vizuri, lakini tunasonga mbele kimaendeleo. Lakini kubwa si kwa muhimu, ni waombe wote mliokuwa humu, wanafunzi, wazazi na vyombo vya habari. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi una maana kubwa sana kwa kila mmoja, mtoto mdogo anayesoma, anayefanya kazi. Uchaguzi maana yake nini? Lazima tushiriki uchaguzi kwa amani na usalama. Asikushawishi mtu yoyote kwamba uende uchaguzi ukiharibike. Ndugu zangu, naomba niwaambie, ukisoma kisa cha Balkis, sawa?
Na Suleiman, Sheikh pale ndo anafahamu visa hivi. Balkis wakati alikuwa mfalme wapi? Malkia wapi? Wa nchi ya Saba. Sasa hivi nadhani Yemen ya sasa. Yemen ya sasa wakati huo ilijulikana kama Saba. Ni kisa kirefu sana. Wakati Hudhud alipochukua barua, Hudhud alipochukua barua kutoka kwa mfalme Suleiman na kumpelekea Balkis, na wale washauri wake wakasema hapa hakuna wale, twende tukazichape tu. Lakini mama akatoa neno la busara, hakika wakuu wakipigana, halo halo, kwamba wafalme wakubwa wakipigana, basi kinachotokea ni nini? Mabwana hugeuka kuwa nini? Watwana. Niwaombe ndugu zangu, katika uchaguzi kama hivi tunavyokwenda, lazima tuzingatie ajenda ya amani. Amani ikipotea, hakuna hata mtu mmoja sisi tuliokuwa humu ndani angethubutu kukaa mpaka muda huu anafikiria, hatusingepata fursa hii. Fikiria nchi ambazo mwanzo zilikuwa ni reference point ya kuona zinafanya vizuri. Nchi mfano kama Libya, vijana wanaomaliza vyuo wanapata fursa ya kupata hata ile unemployment benefit ya kupata mafao. Wale wenye nusura wanapata fursa ya kupata nusura. Leo hii Libya sio Libya ile. Hakuna watu wanaosoma kwa amani, hakuna watu wanaofanya uwekezaji kwa amani, ni kwa sababu nchi imeharibika. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tunapoenda katika uchaguzi wa mwaka huu tuseme amani kwanza, mengine baadaye. Hili ni jambo kubwa. Lakini kibaya zaidi, inawezekana mtu mwingine anakushawishi hapa ufanye jambo baya, hata ukiangalia familia yake inawezekana haipo hapa nchini. Mimi mwenzangu na mimi Mzaramo wa Tule Sangula kibuna nguo, si mnafahamu mwenzangu? Likiharibika ukilikoroga utalinywa mwenyewe. Hizi ni lugha za watu wa kule Vingunguti, Buguruni, Manzese. Piga makofi tafadhali. Najua nyinyi watoto wa international school haya mambo mengine hamuyapati vizuri zaidi. Maana yake nini? Tuna kila sababu swala la amani, usalama ni jambo la msingi. Ndugu zangu, mimi nimeshukuru sana. Niliambiwa niseme machache, lakini nimefurahi kuwaona hawa. Nimefurahi sana, songeni mbele. Mtafika mbali sana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtafika mbali. Baada ya haya machache niwaombee mpate mafanikio makubwa na Mungu awepushe na jicho la husuda. Awepushe na vinyongo vya watu. Manake husuda, madhara ya husuda, husuda inakausha mpaka miti. Husuda inaua wanyama. Husuda, mtu mwenye jicho la husuda, hata ukiwa na mboga yako nzuri, kuku mzuri umenunua wa kienyeji, mweka jikoni, unamchemsha, mtu akiangalia jicho la husuda, kuku yule ukimtoa jikoni amechacha, hafai kuliwa. Madhara ya husuda. Atuepushe na jicho la husuda sote. Lakini kwa sababu humu ndani naona na kina mama wengi, hasa watoto wa kike, na watoto wa kike wana baraka kubwa sana. Niombee mwaka huu na mimi naenda katika uchaguzi nipite vizuri katika uchaguzi wangu. Baada ya Mungu atubariki sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sasa niko tayari kwa ratiba zozote zilizokuwa zimepangwa katika shughuli yetu. Asante sana.
So, our dear guest, chief guest and guest of honor, we want to show you that in our school, we don't only recognize academic performance. We also recognize non-academic performance. You see, Allah subhanahu wa ta'ala created human beings differently. Someone might be very good in academics and not very good in another area. And other students are very good in non-academic areas and they are average in academic areas, and they are all our kids. That is why Luminous International is one of a kind. We don't only accept cream. We to award the best student, the best leader amongst the ones that you see here. Please, Mr. Mshamu. A big round of applause for Mr. Mshamu. Everything that has to do with election of Luminous and everything, it is Mr. Mshamu who Organize that. Alhamdulillah. There's a very good team in Luminous. Graduates, can you guess who got it? That's why I say Luminous is different. Unpredictable, mashallah. And the winner is Muntasir